Waswahili wanasema kila kazi huwa na changamoto zake, lakini kuna kazi ambazo kiukweli kabisa changamoto huwa kubwa zaidi, na si nyingine kazi za uigizaji pamoja na kuwa mwanamuziki, kwa sababu mara nyingi wanapofanya movie au wanapo shoot video zao huwa wanakutanisha jinsia mbili tofauti, haswa kwenye nyimbo za mapenzi. Na moja kati ya wasanii ambao wanaonekana kupata shida sana kwenye ufanyaji wa video yake ni Harmonize kutoka Konde Gang. Harmonize bana ameweza kushare nasi kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram changamoto kubwa ambayo alikutana nayo kwenye kushuti video yake ya Bedroom ambayo imeachiwa takriban siku mbili zilizopita. Ni moja kati ya wimbo mzuri pamoja na video kali kutoka kwenye albamu hiyo, ikiwa inashika namba 1 kwenye listi ya nyimbo 18 ya album ya Afro East ambayo iliachiwa mnamo tarehe 14 ya mwezi wa 3 mwaka 2020. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Harmonize ameposti video akiwa na mrembo huyo. Of course ni video inayotoka kwenye video hiyo ya ngoma ya Bedroom, na kuandika caption hii hapa: nisiwe mnafiki, tabu shuruba nilizopitia kwenye hii ngoma mimi na Mungu wangu ndiyo tunajua. Wacha tu nijipongeze mwenyewe kwa kuvuka hili daraja. Niwaibie siri, mtoto na makusudi huyu, mbaya zaidi ananukia kama jini, ndoa za ujanani hizi. I made it kibishi cause I'm Rastafarian. Of course akamalizia kwa kuandika ila hii shoti ya kitandani da. Yes, huo ndio ujumbe ambao Harmonize ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Inaonyesha wazi kabisa kwamba umbo la bidada anayefahamika kwa jina la Nicole lilimchanganya sana Harmonize, na ukiangalia vizuri bana zile shot za kitandani, kiukweli kabisa kama mtu una roho nyepesi, basi ni wazi kabisa kwamba unaweza ukavunja ahadi zako ambazo uliziweka kwa mpenzi wako. Na unafahamu kwamba Harmonize yupo kwenye ndoa na mrembo kutoka nchini Italia, si mwingine bali ni Sarah. Lakini baada ya Sarah kuona ujumbe huo, usidhani kwamba Sarah hajui kutranslate lugha kutoka kwenye Kiswahili kwenda kwenye Kiingereza. Sarah bana amechukua caption ambayo Harmonize aliposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na akaiposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika caption hii hapa: nice caption my lovely husband, akaweka vi-emoji vya kucheka. During this difficult time in my country and in the world, I'm happy also to see this caption. Do there is right time to do promotion and the right time to not cross the line. Of course kikubwa zaidi ambacho Sarah anakisema hapa ni kwamba caption ni nzuri sana mume wangu kipenzi. Kutokana na wakati mgumu ambao nchi yangu inakipitia katika kipindi hiki. Of course najua unafahamu kwamba sasa hivi nchi ya Italia ndio nchi ambayo inaongoza kwa kuwa na maambukizi ya wagonjwa wengi wa ugonjwa wa COVID-19, lakini pia ndio nchi ambayo inaongoza kwa kuwa na vifo vingi zaidi vya wagonjwa waliotokana na madhara ya virusi vya corona. Na Sarah bana ameendelea kusema kwamba najua kuna muda sahihi wa kufanya promotion, lakini pia kuna muda ambao hupaswi kuvuka mipaka. So hapa design kama vile Sarah anajaribu kumpa warning Harmonize kwamba kuna muda sahihi wa kufanya promotion, lakini pia kuna muda hutakiwi kuvuka mipaka. Of course Sarah mwenyewe ameanza kushtukia kama vile Harmonize alijawa na matemate ile, alijawa na hamu ya kutaka kufanya kitu kwa video vixen huyo anayefahamika kwa jina la Nicole. Of course Nicole ana umbo zuri sana. Huyu ni Mtanzania ambaye makazi yake makuu huwa ni nchini Afrika Kusini. So hicho ndo kitu ambacho Sarah amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, akimpa warning mpenzi wake Harmonize, lakini pia akimpongeza kwa kitu ambacho anakifanya haswa kwenye kufanya promotion ya muziki wake, japokuwa kwamba kwa upande wa Sarah kidogo amekuwa na changamoto kutokana na tatizo ambalo lipo nchini kwao Italia. Ni changamoto ya ugonjwa wa COVID-19 aka Corona. Ni ugonjwa ambao kiukweli kabisa Italia inaonekana kuathirika kwa namna kubwa sana. Ndio nchi ambayo inaongoza kwa kuwa na maambukizi mengi zaidi, lakini pia ni nchi ambayo inaongoza kwa kuwa na vifo vingi zaidi ambavyo vimetokana na virusi hivi vya corona. Nikukumbushe tu usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Rick Media ili mtu wa kwanza kupata info mbalimbali za entertainment kutoka nje na ndani ya Tanzania. My name is Ricky Kisalala sana. Usiache kutufollow kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ.